Msanii wa hapa nchini Kenya, msanii Willy Paul Willy Pozee ameweza tu kuweza kuonekana kumwomba Diamond Platnumz, msanii kutokea kule Tanzania msamaha baada tu ya issues ambazo zimekuwa zikiendelea pale katika social media ama ugomvi wake na Diamond Platnumz tangia tu siku ambao pia waliweza kupigana kwenye stage. Na msanii Willy Paul katika Insta stories za kwake ameweza tu kuweza kusema kwamba ambieni Simba pole sana. Message ambayo pia inaonekana tu ameweza kumpa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz baada tu hivi majuzi kuweza kumlaumu katika Insta stories za kwake akisema kwamba last time tu Diamond Platnumz aliweza kumkosea heshima tu akiwa hapa nchini Kenya, na ndio maana tu aliweza kureact vile aliweza kureact na kuweza kuhakikisha kwamba heshima tu imedumu between yeye na Diamond Platnumz. Lakini inaonekana msanii Willy Paul ameweza kurudi chini na kujaribu tu kuweza kumwomba Diamond Platnumz msamaha, ambaye pia Diamond mwenyewe alishai kuweza kusema kwamba msanii Willy Paul amekuwa akitafuta njia nyingi zaidi kufanya kiki naye, lakini tu anampotezea ama tu ananyamaza, anajifanya kwamba haoni kabisa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi walifikiria labda last time pia Willy Paul kuweza kumsumbua ama kuhakikisha kwamba Diamond anakwenda kupanda stage ilikuwa tu kiki, na kwa mara nyingine tu walikuwa wanasema labda anasafiria nyota ya Diamond Platnumz, kitu ambacho pia Willy Paul mwenyewe tu aliweza kukana kuweza kusema kwamba yeye hakuwa anafanya kiki, lakini tu alikuwa anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba wasanii wa Kenya wameweza kuheshimiwa. Lakini baada tu yeye kuweza kuonekana ni kana kwamba ameweza kumuomba Diamond Platnumz msamaha, imesemekana tu ama kuna baadhi tu ya mafans wana feel ni kana kwamba ameweza kuona tu ni kana kwamba Diamond anampotezea kabisa, ama kiki ambayo pia alikuwa ana expect labda itamsongesha kimziki haijafanya vile alikuwa anataka, na ndio maana tu ameweza come out na kuweza kujaribu kuweza kumuomba Diamond Platnumz msamaha, ambaye pia aliweza kumzuia last time asiweze kuperform kwenye stage kwa sababu tu amekuwa tu na mwendelezo ambao pia aliweza kusema kwamba last time aliweza kukosewa heshima na Diamond Platnumz, na ndio maana tu aliweza kutoa reaction vile aliweza kufanya akisema kwamba lazima tu angeweza kutetea nchi yake, kwa sababu that time pia mashabiki za Kenya waliweza kusimama sana na msanii Willy Paul na kuweza kusema kwamba that time alikuwa tu anadhulumiwa kama msanii wa Kenya, lakini inaonekana Willy Paul ameweza kurudi chini na kuweza kuamua kumweza kumuomba tu Diamond Platnumz msamaha, kitu ambacho pia tunaweza kutangoja kuweza kuona kama Diamond ataweza kurespond katika msamaha wa Willy Paul ama kukubali msamaha wa Willy Paul ama itakuwa kuwaje, baada tu ya kuweza kusema kwamba ambieni Simba pole, na Simba tu mtu ambaye pia anajiita Simba ni msanii Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi Diamond Platnumz hamjibu Willy Paul kabisa. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.